Habari za kutwa mtazamaji wa UoI TV. Ikiwa ni Jumatano ya Mei 25 mwaka 2022. Karibu katika taarifa ya habari iliyosheheni habari za UoI Inside, biashara na uchumi kimataifa, michezo na burudani, na bila kusahau msamiati wa leo, zitakazoletwa kwako na Milulu Mpalanzi. Tulionayo leo ni pamoja na Chuo Kikuu cha Iringa kuendelea na mchakato wa kuhakikisha kila mwanafunzi anakuwa na kadi ya bima ya afya. Na kwingineko imeripotiwa kwamba zaidi ya watu 15,000 wamepoteza maisha katika mauaji ya mara kwa mara mashariki mwa Kongo. Na katika michezo na burudani, ligi ya vitivo Chuo Kikuu cha Iringa yaendelea kupamba moto katika kiwanja cha Kigonzile, huku timu ya Media FC ikipokea kipigo kikali kutoka kwa timu ya walimu. Mtazamaji, kumbuka unaweza kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook na Instagram, UoI TV Tulonge Kidigitali. Tunaanza na UoI Inside, ambapo kwa kufahamu umuhimu wa afya kwa maendeleo ya jamii na kwa kutambua nafasi ya bima kwa afya ya Mtanzania, Chuo Kikuu cha Iringa kinaendelea na mchakato wa kuhamasisha wanafunzi wake kuwa na bima hizo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Timothy Fimbo.
Suala la matibabu nchini ni miongoni mwa vitu vinavyoumiza sana akili za watu kutokana na ukubwa wa gharama zake. Bila shaka ukweli huu utakubalika kwa kila ambaye aliwahi kuugua ama kumuuguza mtu ambaye yupo chini ya utegemezi wake. Kwa kufahamu hili, Chuo Kikuu cha Iringa kimeendelea na mchakato wa kuhakikisha kila mwanafunzi anakuwa na kadi ya bima ya afya itakayomwezesha kupata wepesi wa matibabu pindi wapatapo maradhi. Akizungumza na wanafunzi wa mwaka wa pili wa shahada ya kwanza ya uandishi wa habari, mtaalamu wa TEHAMA Chuo Kikuu cha Iringa Fred Msigala ameeleza miongoni mwa sababu zinazopelekea baadhi ya kadi za afya za wanafunzi kushindwa kutumika na njia wanazoweza kutumia kuhakiki uhai wa kadi zao za afya.
Kupitia mawasiliano yenu walikuwa wanawapa taarifa ya majina watu wenye bima zao ambazo ziko active. Lakini mpaka leo hii kuna mtu bima yake haiko active na wala hafuatilii. Lakini akiugua tunapiga simu kwa mzazi kama bima yako ina michango au haina michango. Wakisema bima yako haiko valid, bima yako haitambuliki, kwa sababu kwa mujibu wa system kama ina start tarehe 21 Oktoba, maana sababu mambo imeprintiwa kwa nayo kama pambo, lakini matumizi yanaanza tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka huu. Kuna hiyo technical error ilitokea kipindi hicho. Kwa hiyo utakapofika ofisini uweze kurekebisha.
Baada ya mafunzo hayo mafupi yaliyotolewa na mtaalamu huyo wa TEHAMA, UoI TV ilizungumza na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa ambao wameeleza manufaa wanayoyapata kwa kuwa na bima ya afya, huku wakiwahamasisha wenzao kujiunga.
Na ningependa leo kuzungumzia umuhimu wa bima za afya. Kwanza naweza kusema tunaishi kwenye maisha ambayo kila mtu hajui kesho itakuwaje. Kuna magonjwa, kuna vitu vingi sana vinatokea ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo ukiwa na bima inakuwa ni rahisi sana. Inatokea unaumwa labda, unaenda hospitali, inakuwa sio tabu kwa wewe kupata huduma kwa sababu bima ya afya unakuwa nayo.
Kwa upande wangu, mimi kama mwanafunzi wa chuo kikuu, kwanza inanisaidia, kuna muda ninaumwa na sina fedha taslimu. Kwa hiyo inanisaidia kuweza kupata matibabu kwa muda ambao ninakuwa ninaumwa na sina fedha taslimu. Lakini pia inapunguza gharama kwa sababu sio kila wakati kuna matibabu mengine yanakuwa yanahitaji gharama kubwa zaidi na unakuta wewe huna pesa hiyo, lakini kutokana na bima inakuwezesha kukidhi gharama hizo za kutibiwa matibabu makubwa.
Siku zote afya sio lazima ule vyakula vingi, matunda, lakini hata kuwa na bima ni moja kati ya nyenzo muhimu ya wewe kuwa na afya bora. Nikiripoti kutoka mbele ya jengo la Multipurpose, mimi ni Timothy Fimbo wa UoI TV.
Shukrani sana Timothy Fimbo kwa habari hizo. Kipindi cha kwanza mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 7, mkoa wa Iringa huwa na hali ya hewa yenye baridi kali. Hali hiyo inapelekea watu wengi kusumbuliwa na magonjwa yanayosababishwa na uwepo wa baridi kali. Kutokana na hayo, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wameshauriwa kuchukua tahadhari za kujikinga na baridi ili wasiathiriwe na maradhi mbalimbali. Mengi zaidi na Jennifer Francis.
Mabadiliko ya hali ya hewa ni hali ya kawaida kwa kipindi cha mwaka mkoa wa Iringa na Njombe, hasa miezi ya 5, 6 na 7. Hali ya hewa huwa na ubaridi mkali sana kulinganishwa na miezi mingine. Hii hupelekea wanafunzi wengi kupata matatizo ya kiafya. Kufuatia tatizo hilo, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wameshauriwa kuchukua tahadhari za haraka ili kujikinga na hali hiyo. Akizungumza mbele ya kamera ya UoI TV, mlezi wa wanafunzi chuoni hapo Bi Florida Mwaliso amewataka wanafunzi kuzingatia uvaaji wa masweta na nguo nyingine zinazoupa mwili joto.
Kwa nawasihi au naomba sana hao wanafunzi kipindi hiki cha baridi wajitahidi sana kuvaa masweta, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi ambacho tunakuta wengi wanabanwa na vifua, hata wale wa athma, hata wasio na athma unakuta baadaye wengine wanapata shida za vifua. Kwa hiyo nawasihi sana wajitahidi kuvaa masweta. Kipindi hiki si kizuri sana, kuanzia miezi hii, mwezi wa 5, wa 6 na kuendelea.
Je, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wanachukua hatua gani kukabiliana na hali hii?
Hiyo inatokana na kubadilisha mazingira. Kwa mfano hata mimi mwenyewe nilitokea Dar es Salaam kuja Iringa. Ndani ya wiki 2 tangu nimefika hapa niliugua sana kutokana na mazingira sijayazoea. Na kama unavyofahamu Dar es Salaam ni joto, Iringa ni baridi. Lakini baada ya hapo sasa hivi nimezoea. Njia stahiki ambayo mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa na wananchi wengine ambao wanaweza kujikinga na baridi ni kuvaa majaketi kwa wakati, kuvaa soksi na nguo zinazostiri mwili.
Kwanza kitu ambacho nataka nikwambie, sasa hivi hakuna baridi. Sasa hivi kama unavyoona jua ni kali sana. Baridi iko sana sana wakati wa usiku na asubuhi. Unaona, kwa sasa hivi mimi naona ni fresh. Yeah. Njia ambazo zinaweza zikatumika ni kuvaa masweta tu. Kuvaa masweta, kujifunika mablanketi wakati wa usiku. Na hizo ni njia sahihi ambazo zinaweza zikatumika.
Asante sana Jennifer Francis kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa UoI TV, hayo ndiyo yaliyojiri ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako na Timothy Fimbo.
Wafanyabiashara na mafundi simu pamoja na kompyuta wanaofanya shughuli zao katika soko dogo la Semtema wamesema kuwa licha ya taifa na dunia kwa ujumla kulalamika juu ya ugumu wa maisha, kwa upande wao wanaridhishwa na mwitikio mkubwa wa wateja wanaofika eneo hilo kupata huduma. Akizungumza na UoI TV, mmoja wa wafanyabiashara hao anayefahamika kwa jina la Mswati Mswatina amesema kuwa pia wanafurahi sana uwepo wa Chuo Kikuu cha Iringa kwa kuwa asilimia kubwa ya wateja wanaohudumiwa ni wanafunzi wa chuo hicho.
Kuhusu masuala ya ufundi wetu, tuna kwanza kabisa tunakutana na changamoto nyingi, ujaji wa wateja, wateja sawa wanakuja, lakini nadhani mwenyewe unafahamu hali imebadilika, uchumi umepanda, wateja wanakuja tofauti na zamani. Asilimia kubwa ni wanafunzi. Wanafunzi ndio maana hata chuo kikifungwa sisi hapa biashara inadorora.
Na hawa ni baadhi ya wateja wanaopata huduma ya kununua simu pamoja na kutengenezewa vifaa vyao mbalimbali vya mawasiliano ikiwemo simu pamoja na kompyuta katika eneo hilo, wakieleza namna wanavyopata huduma bora.
Kwa mafupi ama kwa upana kidogo ni kwamba hakuna kazi ambayo haina changamoto, na tunaelewa hususan kitu ambacho tukisema fundi. Fundi kwa wataalamu ama tangu wababu zetu walipokuwa wanasema fundi, wanaelewa kwamba fundi aidha anakuwa muongo, na fundi kuna mafundi wengine ambao huwa ni in short ni wezi. Lakini pia kwa sababu sisi baadhi ya vifaa vinakuwa vimeharibika na sisi hatuna uwezo wa kwenda kutengeneza, lazima utampelekea tu fundi, ijapo unamwamini.
Kwa ofisi hii huduma zao ni nzuri na wako vizuri. Japokuwa kuna baadhi ya ofisi hawako vizuri, ukapeleka simu baada ya kutengeneza kabadili vifaa vya ndani. Lakini kwa ofisi hii niliyopo hapa wako vizuri sana na wanahudumia vizuri. Hata ukileta simu yako ikipona inapona, yani inapona ile kiukweli kabisa, yani mia mia.
Kwenye maisha kila jambo lina mwisho wake. Hapa ni Semtema, duka dogo la kutengeneza simu pamoja na kompyuta. Mafundi wameeleza biashara hii ya kutengeneza simu pamoja na kompyuta ina changamoto mbalimbali pamoja na faida kadhaa ambazo wamezisema.
Siku zote kila jambo lina mwisho. Nikiripoti kutoka soko dogo Semtema, nje ya kibanda cha simu, mimi ni Timothy Fimbo wa UoI TV.
Asante sana Timothy Fimbo kwa kutupasha yaliyojiri katika biashara na uchumi. Mtazamaji wa UoI TV, bado tunazidi kuronga kidigitali na wewe. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa zitakazoletwa kwako na Raymond Kalalu.
Ripoti inaonyesha kwamba watu zaidi ya 15,000 wamepoteza maisha katika mauaji ya kila mara yaliyofanyika mashariki mwa Kongo tangu miaka 15, hususan katika mikoa ya Ituri, Kivu Kaskazini na hata Kivu Kusini. Ripoti hiyo iliyochapishwa na kutetewa na wabunge wawili kutoka Kaskazini wanaomuunga mkono Rais Felix inaonyesha kwamba maeneo ya Beni katika mji mkuu wa Kivu Kaskazini, Irumu na Mambasa katika mkoa wa Ituri ndio maeneo ambayo yamekuwa na wahanga wengi zaidi wa mauaji hayo tangu miaka 15 iliyopita. Maeneo hayo yanakabiliwa na tisho kubwa kwa waasi wa Uganda wa ADF waliojihifadhi nchini Kongo. Ripoti hiyo inaeleza kwamba kuwa mnamo mwaka 2008 hadi mwaka 2012 mauaji hayakuwa makali, na mwaka 2013 hadi 2018 takwimu zilizidi hadi kufikia 8,800 na kwamba maeneo fulani yaliyoshambuliwa na ADF mara kadhaa kwa mwaka. Mbusa Mbeze ni miongoni mwa wabunge wanaotetea ripoti hiyo na kusema kwamba katika mwaka 2020 mashambulizi 898 yalirekodiwa na kusababisha waathirika 2695, huku mnamo mwaka 2021 mashambulizi yalikuwa 1019 ambapo yalisababisha waathiriwa 4828. Ripoti hiyo inataja vifo vya karibu watu 5,000 tangu uanzishwaji kwa utawala wa kijeshi huko Kivu Kaskazini na Ituri mwaka mmoja uliopita. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ameahidi msaada kwa nchi za Afrika zilizoathiriwa na uhaba wa chakula unaokumba dunia nzima kutokana na vita vya Ukraine. Olaf Scholz amefanya ziara yake ya kwanza kutoka katika nchi tatu za Afrika tangu alipochukua wadhifa huo wa ukansela. Rais wa Senegal Macky Sall, ambaye pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Mataifa, amemwambia kansela wa Ujerumani kuwa vita vya nchini Ukraine, ingawaje vita hivyo vinaelekea bara jingine, lakini bara la Afrika pia limeathirika kutokana na vita hivyo.
Parce que d'abord c'est un conflit qui
Kwa kuwa mgogoro huu unafanyika katika bara jingine, lakini unatuathiri hata sisi. Bila shaka unatuathiri na sisi, lakini kwa sababu sisi katika bara la Afrika tunataka amani na hatupendelei kuingizwa kwenye mzozo huu, tunafanya kila tuwezalo ili kuhakikisha vita hivi vinasitishwa na kwamba mazungumzo yanafanyika.
Kwa upande wake, kansela wa Ujerumani amesema Ujerumani itashirikiana na Senegali katika swala la uzalishaji wa gesi na kisha atakwenda Afrika Kusini. Senegali na Afrika Kusini zimealikwa kwenye mkutano wa nchi saba tajiri duniani utakaofanyika nchini Ujerumani mwishoni mwa mwezi Juni.
Shukrani sana Raymond Kalalu kwa kutupasha yaliyojiri kimataifa. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni wasaa wa viwanjani ambapo mwanamichezo wetu jezi nambari 7 Timothy Fimbo atatujuza yaliyojiri.
Na kunako michuano ya vitivo inayoendelea ndani ya chuo kikuu cha Iringa, timu ya Education FC imefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Wanahabari Media FC katika mchezo wao wa hatua ya makundi uliofanyika katika viwanja vya Kigonzile na kupelekea timu ya Wanahabari kutolewa rasmi katika michuano hiyo. Magoli katika mchezo huo yametiwa kimiani na Edwin Luvanda mnamo dakika 30 ya mchezo huo, Fadhili Ng'ombe kunako dakika 40 kabla ya Godfrey Kazikodi kushindilia msumari wa kifo kwa Media FC na kukata matumaini yao katika michuano hiyo. Baada ya mchezo huo kumalizika, UoI TV Ilipata wasaa kuzungumza na manahodha wa pande zote mbili, huku nahodha wa Media FC ndugu Emmanuel Pasco akipongeza ubora wa wapinzani wao.
Kimsingi nahisi ni swala la bahati. Siku ya leo tulikuwa na bahati, tumecheza vizuri, lakini bahati wenzetu wamepata nafasi wamezitumia, sisi tumepata nafasi hatujazitumia. Kwa hiyo ni swala la nafasi tu, wenzetu wamepata nafasi wametumia, sisi tumepata nafasi hatujazitumia. Hicho ndio kimesababisha sisi tukapoteza mchezo wa leo.
Kwa upande wa nahodha wa timu ya Walimu Education FC amesema siri ya ushindi wao ni mipango bora ya timu, huku akisisitiza kuwa hakuna timu ya kuwazuia mpaka fainali.
Nadhani ulikuwa ni utulivu, tulikuwa tumewaheshimu, tuliwaheshimu kuwapitiliza wapinzani wetu. Baadaye maelekezo ya kocha kipindi cha pili akatuambia tucheze, chezeni mpira wenu. Tukacheza mpira wetu, tukapata matokeo zaidi. Na imani kwa mpira wa kocha, na imani hakuna timu itakayotuzuia, tutachukua. Ubora wetu niseme unaanzia kwenye mabeki mpaka kwenye forward na striker moja kwa moja. Na ndio maana tumepata matokeo. Sio tu kwamba kwenye striker kwa kuwa amefunga, ubora umeanzia kwa beki, ubora umeanzia kwa goalkeeper na timu kwa ujumla na hamasa ya mashabiki iliyo hapa nje, ndio maana tumeshinda.
Ni mtanange kati ya Education FC pamoja na Media FC ambapo ushindi mnono wamejinyakulia Education FC kwa goli 3-0. Nikiripoti kutoka viwanja vya Kigonzile, mimi ni Timothy Fimbo wa UoI TV.
Huyo alikuwa ni jezi nambari 7 Timothy Fimbo akitufikisha tamati ya habari za michezo na burudani. Kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Moses Mbwambo.
Wanaume wengi wamekuwa wakilelewa na wanawake. Sijajua tatizo ni nini. Karibu sana mtazamaji wa UoI TV katika kipengele hiki cha msamiati wa leo, ambacho lengo lake kubwa ni kuhakikisha tunakikuza na kukiendeleza Kiswahili nchini Tanzania na duniani kwa ujumla. Siku hii ya leo tumekuandalia msamiati unaosema rumenya. Nini maana ya rumenya? Rumenya maana yake ni ile hali ya mwanaume kutoka nyumbani kwake na kwenda kuishi kwa mwanamke. Hali ya mwanaume kutoka kuacha kuishi nyumbani kwake na kwenda kuishi kwa mwanamke. Na kwa sasa twende moja kwa moja kuungana na mmoja wa wanafunzi kutoka katika viunga hivi vya Chuo Kikuu cha Iringa. Yeye anaenda kutungia sentensi kutokana na msamiati rumenya.
Kwa majina naitwa Christabella Lois, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, Counseling Psychology. Kutokana na msamiati wa leo rumenya, napenda kutunga sentensi kutokana na msamiati huo kwamba wanafunzi wengi wa chuo kikuu ni rumenya.
Diwani wa Kawe alikumbwa na hali ya rumenya baada ya kwenda kuishi kwa Ashura. Ndivyo tunavyotamatisha msamiati wa siku hii ya leo, ewe mtazamaji wa UoI TV, nasi tunakuambia kwamba tulonge kidigitali. Kutoka hapa nje ya ofisi za utawala ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, jina langu ni Moses Mbwambo wa UoI TV.
Na mtazamaji, na hiyo ndiyo maana halisi ya msamiati lumenya. Mtazamaji wa UoI TV, na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV. Usikose kuungana nasi kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 jioni, na pia usisahau kutembelea mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram at UoI TV Television. Ulikuwa nami Lulu Mpalanzi kwa niaba ya timu nzima ya UoI TV Habari. Niseme asante na kwaheri.